Mimi sana kwa sababu ya kumuunga Rais William Ruto mkono. Si mnajua? Eh? Na hiyo maneno Pastor Dorcas unasema ya kuwekelewa inakuweko. It is not. Eh? Iko wale wamefanya makosa na iko ya kuwekelewa. That is true. Sasa mimi walikuwa wananitisha. Wewe usipowachana na William Ruto tutakufunga. Tutakutafutia makosa mpaka uende jela. Si ndio? Walikuwa wananishika Friday wanawachilia mimi Monday. Lakini mimi nakaa ngumu. Mimi nakaa ngumu kama hiyo watu ya maximum. Si nyinyi naona mimi nakaa ngumu. Sasa mimi nikaambia hao sisi hatuwezi tishwa. Mwanaume anakufa safari ngapi? Na hii jela ni ya wanaume na wanawake. Ni ya kuingia na kufanya nini? Kwa hivyo si ati maisha yenu imefika mwisho. No, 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 it's just a process, a journey. Na maisha ya kijana kwanza, mtoto ya kijana. Maisha ma mwana waka hene mwambato kuma rĩrĩa agaciarwo nginya rĩrĩa agakua. Kandiguo ũguo mwĩhe hinya, nĩ mwĩhe hinya. Mujipatie nguvu. The fact that you are here does not mean that you have been condemned to nothing, to death. This is just a challenge in life. And I want you to be positive about it. Vile pastor amehubiri, mkuwe na imani. Wale ambao walifungwa na wamefanya makosa wabadilike. Si ndio? Wale ambao waliwekelewa, Mungu asaidie apili zao ziende through, waende nyumbani. Si ndio? Wale ambao walifanya makosa, you will re-examine yourself, you become a better person. Si ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane. Si ndio? Hata nyinyi mnajua. Kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema ni kuwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale. Lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. So mimi hao watu, mtu alikuwa anaitwa Kinoti. He was a very notorious man. Na sisi tulimsamehe. Akanimwagia makesi chungu nzima. Akasema mimi nilikuwa na pesa yangu. Akasema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani? Hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alivuja? Hakuna benki imevunjwa. Kuna mtu alipatikana na pastora? Hii mtu hakuna. Lakini ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga yeye tu kwanza. Atatolewa na apili huko mbele. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea bunduki kwa kichwa. Ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi hakuna. Akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Mpigie makofi. Na wale watu ya DPP na DCI, kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni ikifanywa hapa Nyeri, huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema, huyu Rigathi huyu tukichukua tutafunga. Tafunga jela kufia huko. Unasikia? Sasa watu wakasema hapana, huyo ni mtoto wetu. Huyu Rigathi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Kanini Kega, rafiki yangu, akasema huyu Rigathi mnapenda, kama mnapenda ni sawa, tukichukua tutamfunga hapa King'ong'o ndio mkuwe mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa, ndio nimekuja kuonana na nyinyi. Kwa sababu sasa kama walichukua serikali, si wangeniongelea wanifunge? Si hata tungekuja kutembelewa pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Mnataka nikuje nikiwa kutembea hapa? I want to encourage you. I want to encourage you.